Nimefeli mtihani wa kuogopa na kukata tamaa. Fika stage waga mimi sio mtu wa kuweza kuzubaa au kuweza kuteteleka au kuogopa. Mcheki Baddest na akaibuka studio tukamaliza mchongo. Mimi waga sibagui au sichagui mtu wa kufanya naye collab. Kila mtu ana hasira, umeona bana, hakuna mtu ambaye anapenda kuwa wa mwisho, kila mtu anataka kuwa wa kwanza. Ukimzungumzia Stamina na Nay wa Mitego ni wasanii ambao mimi nani sasa nibishane na watu wote. Kwanza Dayoo ni msanii ambaye
Yes, hii ni KASI Media na hii ni exclusive na Rasco Sembo. Rasco aje?
Yeah, kama
Kama kamisha zinakwenda.
yeah, kabisa.
Bwana, mapokezi yamekuwa ni mengi sasa hivi, kwa tuseme tokea mwaka 2022 mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Video zimekuwa na utofauti, quality imeongezeka. Na isitoshe ulipiga show nyingi sana, mziki mnene pia tuliona, ulijaribu kutembea pia na media nyingi sana kama kufanya tour. Hii kwako imekupa nini katika mwaka 2022?
Kwanza mi naomba kuwashukuru watu wote ambao tayari washaniamini na wanaendelea kunisupport, lakini pia niwashukuru wadau media, lakini na mashabiki, kwa sababu unajua kupata nafasi kwenye matamasha makubwa kama yale, kama Mziki Mnene na sehemu zingine nilifanya pia hata ya Clouds, unajua. Kwa hiyo sio kitu kidogo, kwa sababu wasanii ni wengi ambao tunafanya vizuri, so kupata nafasi na kuweza kufanya kitu kizuri kwenye stage sio kitu kidogo. Kwa hiyo naweza nikasema nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia waandaaji wa hayo matamasha, kwa sababu mpaka mtu anakupa nafasi anakuwa ameona kwamba una kitu, so unanielewa. Kwa hiyo imenijenga, imeendelea kunifanya nimekuwa strong zaidi, umeona bana. Na ni kitu ambacho binafsi mimi nilienjoy, nilijifunza, kwa sababu unajua unapokuwa unaenda kufanya show huendi kuwaimbia watu 10 au 5, unaenda kuimba na maelfu ya watu. So na changamoto inaweza ikaja labda katoka stejini msanii ambaye tayari ni pendwa kwa mashabiki, ambaye yupo kwenye game na anafanya vizuri zaidi ya miaka 5, lakini unakuja unaambiwa bana akitoka unafuata wewe. So ni kitu ambacho kwanza kinakupa challenge, changamoto zinakuwepo kwa sababu unakuwa unakutanishwa na wasanii ambao ni A-list katika mziki wetu. So mimi naweza nikasema nimejifunza vitu vingi, lakini pia kuendelea kuniimarisha na kuweza kufanya kazi nzuri zaidi, kwa sababu naamini katika kufanya kazi nzuri ndio maana napata pia nafasi. Lakini pia nikifika stage waga mimi sio mtu wa kuweza kuzubaa au kuweza kuteteleka au kuogopa. Umeona bana, nimefeli mtihani wa kuogopa na kukata tamaa. So nikifika nafanya kila ambacho Mwenyezi Mungu kanijalia, na ndio kitu ambacho kama unavyoona watu wana support, wanakubali, naachia kazi tofauti tofauti zinafanya vizuri kwenye social network, lakini pia mtaani. Kwa hiyo naweza kusema namshukuru Mungu ya.
Ngoma yako ambayo umefanya na Baddest 47 Aibu ni moja kati ya idea kali sana. By the way, ni idea ambazo Baddest huwa anapita nazo sana. Kwenye idea kama hizo ukimweka mtu kama Baddest anakuwa anafanya vizuri sana. Why ulikuwa ni Baddest na sio mtu mwingine?
Kwanza Rasco, mimi waga sibagui au sichagui mtu wa kufanya naye collab. Umeona, awe ni new generation, awe ni kizazi kipya zaidi, lakini pia awe ni msanii ambaye yupo kwenye sanaa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kufanya kazi na Baddest kwanza, unajua mimi Baddest tulikuwa tunakutana kwenye hayo matamasha. Umeona bana, tulikuwa tunakutana kwenye hayo matamasha na kila mtu alikuwa ana appreciate kitu anachokifanya mwenzake. So hata nilipopata wazo la kufanya kazi, kwa sababu hata tulipokuwa tukisafiri labda tukienda Songea, kwa sababu nimepiga naye show Songea, tukachapa Mtwara, umeona bana, tukatoka tukapiga Kigoma, tulikutana pia kwenye show nyingine hivi, lakini studio tunakutana sana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tushatengeneza bondi, umeona bana, tushakubaliana, tuna chat kila siku, tunakutana, tuna vibe. Kwa hiyo hata nilipopata wazo la kufanya naye kazi, kwangu mimi haikuniwia ugumu, kwa sababu tayari tulikuwa tuna hiyo mipango bana, inabidi tufanye kitu, inabidi tufanye kitu. Kwa hiyo mimi nilivyoingia studio nikafanya kazi, nikaona kazi na mhitaji Baddest, nikamcheki Baddest na akaibuka studio, tukamaliza mchongo. Kwa hiyo naweza nikasema ni katika hali ya kukubaliana, kuappreciateana na kuweza kusapotiana, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kaenda mwenyewe bro, unajua. Kwa hiyo lazima tushirikiane ili kuweza kukuza mziki wetu, kukuza sanaa yetu katika mataifa mengine pia, unajua. Kwa hiyo tukisapotiana kama hivi ni kitu kikubwa. So sharp kwa Baddest kwa sababu alisupport, Na nashukuru kwa mapokezi kwa sababu Baddest pia alivaa wimbo kama wa kwake akasupport na tukafanya video na video ikatoka kali. Kwa hicho na nashukuru.
Okay, by the way, wasanii wa hip hop sasa hivi mnakuja, tunaweza tukasema kwa speed ya 5G. Tunaona mtu kama Stamina aliachia ngoma yake ikaenda ikashika mpaka namba 1 kwenye trends za YouTube, lakini sio kwa Stamina tu, na Mitego amekuwa na tabia hiyo pia. Tunaona sasa hivi mziki wa hip hop unazidi kuja kwa speed ya 5G. Hivi kwako hii inakupa malengo yapi au unaiona hip hop katika malengo yapi?
Mi binafsi naweza nikazungumzia katika kizazi changu bro. Unajua naweza nikazungumzia katika ukuaji wangu, nimekuwa na wakina nani. Ukimzungumzia Stamina na Nay wa Mitego ni wasanii ambao mimi niko zangu kandaziwa, niko na aso mimi nawatizama. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni ma legend ambao wapo kwenye game, wana watu wao tayari, wana misingi yao, wana connection kubwa. Kwa hiyo wakifanya kazi lazima tu watu wataona na nini, umeona. Kwa hiyo mimi nizungumzie katika kizazi changu, umeona bana, kwa sababu mimi siwezi nikajilinganisha na mablaza au mimi nawaheshimu na wakubali na wao wanatukubali kama new generation, lakini mimi naweza nikazungumzia katika kizazi changu mimi ambacho nakuwa nacho, umeona. Naona tunapambana vizuri, tunafanya vizuri, kila mtu ana hasira, umeona bana, hakuna mtu ambaye anapenda kuwa wa mwisho, kila mtu anataka kuwa wa kwanza. Kwa hiyo katika kuwa wa kwanza pale lazima mtu aweke ubunifu, afanye ngoma kali. Kwa hiyo naweza nikasema kwa miaka miwili mitatu inayokuja hapo mbele nafikiri tutakuwa hata pia kwenye tuzo za kimataifa zaidi, lakini pia mziki wetu utaenda viral sana kwa sababu tuna hasira, tunapambana kama unavyoona new generation tunafanya vizuri, ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wadau wanaendelea kutusupport. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa nafikiri mziki wetu wa hip hop utakuwa mbali zaidi na hapa. Yeah.
Yeah. Of course watu wanasema kwamba mziki wetu sisi wa Tanzania bila kushindanishwa na mtu fulani au bila kuwekewa labda battles na vitu kama hivyo au kiki, hauwezi ukaenda mbali. Hii kauli kwako unaichukuliaje?
Mimi nachukulia fresh tu kwa sababu unajua huwezi kumzuia mtu kuzungumza kila anachojisikia kuongea. Kwa hiyo kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana vitu vyake, kila mtu anaweza akaongea, huwezi kumzuia mtu kuongea kila anachojisikia. Kwa hiyo kama wanaongea hivyo ni sawa, umeona, kwa sababu mimi nani sasa nibishane na watu wote, umeona? Mimi siwezi kubishana na mtu, lakini kila mtu anafanya kila anachokiona kwake kipo sahihi. Kila mtu anafanya katika uwezo wake, umeona bana. Na mashabiki sisi ndio watu ambao wanatufanya tunaendelea kufanya na wanatusupport, wanafanya hadi tunanunua gari, tunajenga, tunafanyaje, umeona bana. Kwa hiyo shabiki akitia neno kama msanii mimi ninaweza nikalipokea, sio kwa ubaya, umeona bana. Kwa sababu na imani katika ushauri ndo kuna mafanikio, katika kukatishwa tamaa ndo kuna mafanikio, naamini katika kufeli pia ndo kuna mafanikio. So mi naomba watu waendelee pia kutushauri kama hivyo, kutoa maneno kama hayo ili kusudi iweze kutujenga, kwa sababu mimi siamini kama kuna mtu anaweza kufanya kila kitu akapatia. Umeona, yeah.
Yes, of course, brand new ya ngoma yako ambayo umefanya na Dayoo, miongoni mwa generation ambazo zinafanya vizuri sana, ime mash up sana ndani yake. Nataka kufahamu kwamba huenda ulikuwa umeshawaza kufanya na Dayoo ngoma kama hiyo kwa muda, au wewe na Dayoo ilikuwaje mpaka mkatengeneza ngoma ambayo ime mash up kiasi kile? Ni miongoni mwa ngoma ambazo zinapigwa sana TikTok, lakini miongoni mwa ngoma ambazo wapenzi wa mziki mzuri wanapenda kuzisikiliza.
Kwanza Dayoo ni msanii ambaye mimi nimeanza kumkubali, naweza nikasema hata watu wengine pia nafikiri walikuwa wengi wao walikuwa bado hawajaanza kumkubali, labda hawajamsikia, lakini mimi nimeanza kumuona kabisa, lakini tulikuwa tupo karibu. Ila mimi nilikuwa naona anachapa cover zile na nini, nilikuwa nakutana naye katika mitandao, umeona. Lakini kitu ambacho kimeweza kutengeneza bonde zaidi, unajua tulikuwa kama new generation watu kama 6 7 hivi ambao tulikuwa tunaimba kuhusu nchi yetu, tunaimbia Mama Samia, tunaimbia viongozi tofauti tofauti, tunazungumzia yale mazuri ambayo yapo katika nchi yetu, umeona bana. Na tulikuwa mimi, yupo Kontawa, yupo Mavokali, yupo Dayoo, wapo wasanii tofauti tofauti. Tumetengeneza ukaribu, umeona bana. Ni sehemu ambayo mimi naweza nikasema tunashukuru kwa sababu ili tukutanisha kama wasanii na tukaweza kutengeneza bonde, na ndo tulianza sasa kuwa karibu na Dayoo, umeona bana, kupitia hizo show za kiserikali. Kwa hiyo baada ya hapo kila mtu alikuwa anaelewa kila mtu anachokifanya. Kwa hiyo Mipango ya kufanya collaboration, wimbo tumefanya toka mwaka jana. Umeona bana, kama sio mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, tatu hivi. Umeona? Kwa hiyo tulifanya muda kidogo, na tulikuwa tunatafuta muda sahihi wa kuweza kuachia, kwa sababu hatujafanya kwa sababu tu ya mizuka, ila tumefanya kwa sababu ni kazi, umeona, na ni kazi nzuri. Kwa hiyo baada ya kufanya sasa tukawa tunatafuta muda sahihi wa kuachia. Kama unavyoona imefanyika toka mwaka jana, lakini imekuja kutoka mwaka huu, kwa sababu tulikuwa tuna mipango mikubwa, kwa sababu wote tumefanya kazi kwa kushirikiana. So tulikuwa tunashauriana tufanye nini, tufanye nini. Kwa hata kufanya naye kazi na Dayoo, wote tumehitaji wote tufanye kazi, kwa sababu kila mtu kwa tukikutana wewe tunafanya lini, tunafanya lini, tunafanya lini, tunafanya lini. Kwa hiyo mwisho wa siku kazi ikapatikana, tukatisha pale kwa producer wangu Clash, na nashukuru kwa mapokezi, kwa sababu ni wimbo of course ambao mimi nisipo ni kuwashukuru mashabiki na wadau nitakuwa nawakosea, kwa sababu ni wimbo ambao umesapotiwa na kila nikiachia kazi zangu mimi waga zinaenda viral kutokana na nyakati na wakati. Umeona bana, mimi waga napambana sana kuangalia ni wakati gani sahihi kuweza kuachia kazi yangu. Kwa hiyo nimeona huu ni wakati sahihi, ndio maana tumeachia, pia umefanya vizuri. Kwa hiyo shout out kwa Dayoo, umeona bana, kwa Mangi, lakini kwa watu wote ambao wamesupport.
Bwana, tumalize na hii. Mwaka 2023 tunasema ndo kama kwanza unaanza na watu wanategemea vitu vingi sana. Tutegemee kipi 2023 kutoka kwa Rasco Sembo?
Kwanza nilikuwa nikiulizwa sana kuhusu album na EP, umeona bana. Mimi naweza nikasema kwamba na mpango wa kuja kutoa EP hapo mbele, umeona bana, kama sio album. Lakini sasa hivi niwaombe tuendelee kusikiliza hizi single single, kwa sababu naendelea kujipanga zaidi, kwa sababu unajua sitaki kila mtu au kila msanii akipita njia ya kulia na Rasco apite njia ya kulia. Mimi nitapita njia yangu, umeona bana, nitaachia katika utofauti wangu, na nahitaji kufanya EP au album ambayo itakuwa na vitu ambavyo vitakuwa vya kitofauti, either kuanzia kwenye collab, umeona bana, katika uachiaji, lakini na vitu vingine. So naomba mashabiki waendelee kunisupport, kunishika mkono, na kuna kazi nyingi ambazo zinakuja na vitu vya kitofauti vipo vingi, umeona. Lakini EP ipo tayari na album iko tayari, ila tu ni muda sasa hivi kuweza kuachia, kwa sababu kila siku na record bro, naingia studio. Kwa hata nikisema nitoa hata album 3 4 naweza nikatoa, lakini tunaangalia muda na katika uachiaji tunaachia vipi, kwa sababu vitu vyote vinahitaji uwekezaji, umeona. Kwa hiyo tuendelee kusikiliza kazi zangu kama hivi ninavyotoa, na soon naachia dude lingine, umeona. Watu waendelee kunisupport ya.
Yes, asante sana. Hii ni Kasi Media, mimi naitwa Carnival. Shout out kwa wewe ambaye umecheki interview toka tumeanza mimi na Rasco Sembo mpaka sasa sisi tuna sign out. Yo,